Muhimu sana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Amen, amen. Mambo ya Mungu hasa hasa mambo ya Mungu. Hasa nini? Hasa mambo ya Mungu, hasa ibada yako mwenyewe, hasa huduma, vitu vinavyohusiana na Mungu aliyekuumba, aliyekuokoa. Hakikisha unafanya vizuri mno. Nimeshakufundisheni tayari. Umfanyii mtu hapa, namfanyia Mungu Mwenyezi. Ndio, namfanyia Mungu Mwenyezi. Hata kama kwa unamfanyia mtu, angekubali vipi kama ungemfanya vibaya? Au wewe mwenyewe unajifanyia vibaya? Unajitahidi kila namna yoyote ujifanyie vizuri, unajipendelea halafu. Hello, mimi nawasalimu kwa jina la Yesu. Amen. Nawasalimu tena kwa jina la Yesu, lakini katika ukali, sio katika upole. Kali sana. Nawasalimu tena kwa jina la Bwana. Sasa leo tunaangalia sehemu ya pili. Bwana awabarikie kwa kuzingatia maombi kwa habari ya watoto wetu, wanafunzi kwa ujumla wake, wanaokuwa mashuleni wa namna zote, kuanzia kule mpaka vyuo vikuu mpaka na maendeleo mengineyo, tunawaombea hao, si sawa? Na watoto sasa ni muhimu sana ninyi watoto mnaosoma, wote ambao mnasoma, msifanye mambo ya ajabu ajabu kwenye dunia hii hapa. Hakikisheni mnakuwa na Mungu na mnamshika Mungu na mnamtumikia Mungu vizuri, pamoja na mambo mengine ya kitaaluma huko madarasani. Imeeleweka vizuri? Hakuna ujinga pale. Sisi katika kambi na familia hii hatuamini kwamba sijui dunia sijui ikoje ikoje, hatuamini hiyo kwamba dunia ina nguvu kuliko Mungu uliyemwamini, kwamba inaweza ikakubadilisha. Hatuamini hiyo. Kwa kuwa sisi tuna mamlaka yote mbinguni na wapi na huku duniani. Ndio tumepewa hiyo mamlaka. Kifunga duniani na mbinguni, mkifungua duniani na mbinguni. Hii inaonyesha mamlaka na kibali tulichonacho duniani na wapi. Kwa watu fikiri, hatuamini kwamba dunia inaweza ikawa na nguvu kuliko sisi, kwamba ikatuamuru sisi ikatufunga sisi, hiyo kitu haipo. Sawa? Kwa hiyo watu wote kuanzia watoto wetu tusisikie kabila nyingine kuleta ujinga. Sawa? Aha. Dunia iache iende kivyake na wewe nenda kivyako na Mungu. Naeleweka vizuri? Lakini dunia iache iende zake huko inakokwenda, ina safari yake, na wewe nyoka na safari yako na njia yako Mungu aliyokupatia. Imeeleweka sawa? Kwa hiyo masikio haya na macho haya yasione ujinga wa mwanadamu yoyote aliye mwanafamilia katika familia ya Mungu kama hivi. Imeeleweka sawa sawa? Lakini haya, hiyo imekwisha hiyo. Amani sehemu ya pili. Kama tulivyoona kipindi kilichotangulia kwa habari ya amani, umuhimu wake, ubora wake na uthamani wake. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 22 na mstari wa 21. Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu Mjue sana Mungu, okay? Ili uwe na amani. Mjue sana nani? Ili uwe na nini? Ili uwe na amani. Sasa tuliona jinsi amani ilivyo kiungo kizuri, zawadi ya Mungu kwa ajili yetu. Kama nilivyokwisha kusema, tulikuja kujifunza, amani ni kitu cha kiungu na ndio maisha. Amani ndio maisha, ndio mafanikio. Amani ni uhai wa mtu, kwa sababu kusema amani ikosekana, watu wanajiua, wanajinyonga. Nini ni ishu ya amani moyoni? Hamna amani ya Mungu, hamna. Lakini amani ikiwepo, tunafurahia maisha. Anapenda, anamshukuru Mungu, na Mungu nakushukuru kwa kunipa maisha. Thank you God. Anajisikia vizuri. So amani ndio ikupe mafanikio kwenye mipango yako au katika ndoto zako, malengo yale, maono yale ulionayo kimaisha. Amani inakupa kufanikisha hayo. Na nisikia vizuri? Ha? Ni ukweli. Hata kama ungekuwa na malengo mazuri na nini, amani ikosekana, hiyo kitu haiwezi kuwa. Haiwi. Kila kitu kinastawi mahali penye amani. Mitikisiko na hekaheka vingesumbua ukuaji na ukamilikaji. Ili mwili ukue vizuri kwa afya njema, unahitaji amani. Naelewa vizuri? Kusipokuwa na amani katika mwili, ukuaji wake ni mbovu na hatari ya kufa ipo. So ili tuweze kuwa na hii amani na kuletea mafanikio vile tumejifunza namna gani vipi, ni ishu ya mtu mmoja mmoja kumjua sana Mungu. Haiji hivi hivi. Inahitaji jambo fulani mimi niliwajibikie. Mnisikie kwa umakini. Sometimes watu wanaleta ujinga. Hawajitunzi maisha yao katika utakatifu, alafu angetaka kufanikiwa. Huo ni ujinga. Hawatunzi neno la Mungu katika maisha yao vizuri, alafu wataka Mungu nifanikishe. Nani afanye kitu gani? Wewe umetaka kwenda njia yako mwenyewe. Kiburi, jeuri, uasi. Mzee wetu Adam alikiona cha moto katika wakati wake, na baadaye wakina sisi tumetokea humo ndani, tumepambana humo humo na moto humo humo na mambo magumu mpaka leo vitu haviendi sawa sawa, mpaka watu wamkimbilie Adamu wa pili. Yaani umepewa mwingine wa kumkimbilia hapo ili mambo yawe sawa. Ndio. Ni ngumu sana. Kataa kukaa na Mungu, umefuata akili zako mwenyewe, umefuata mambo yako vile nimeukataza, umegoma, umeamua kuchochora uchochoro wako. Maisha hayo si maisha tena, ni hakika utakufa. Umemkataa Mungu. So, kuna watu wangejaribu kuona tu Mungu ni Mungu tu, haina shida tu. Usiakange maisha yako. Lazima umjue sana Mungu. Tumjue sana Mungu. Watoto kumjua sana Mungu. Daudi anamwambia Sulemani, mjue sana Mungu wa baba yako. Acha ujinga. Ifanye kwamba una ujanja uko kwenye kizazi cha kisasa.
Huko kwenye dijitali. Kwa hiyo Mungu itakula kwenu, itakula kwako. You have to know God of your father. Mjue sana Mungu wa baba yako. Mimi Daudi nilivyoenda naye, nilivyomtumikia, nilivyomuishia, nilivyo nini mpaka hivi leo. Bwana ameniweka mpaka hivi leo katika uzee mwema huu wote. Na kumbuka, katika uzee huu bado sikuacha kushughulika na Mungu. Nimeweka akiba ya kutosha sana kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, na tamani nyumba ya Mungu kuijenga. Sasa Mungu huyu mjue, ukawe na shauku hiyo, shikamana naye vizuri, ukamtumikie kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa ukamilifu, mkamtumikie Mungu. Na nisikia vizuri? Acheni mambo mengine mengi, mkamtumikie Mungu. Ukijipurukusha namna hii ukasema naye Mungu atakukatilia mbali. Hanaga huruma kwenye maeneo hayo. Hunipendezi kabisa, because the way unakwenda ajabu ajabu, atakukatilia mbali. Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunamjua Mungu vizuri. Mungu ni nani, ukali wake, kazi yake ni gani, je, usafi wake ni vipi? Si ndio maana kujua Mungu kitu kukijua sana maana yake ni kwa mapana vizuri. Rangi yake, harufu yake, nini sheria yake. Umeeleweka vizuri? Imeeleweka vizuri? Ndio. Kijue vizuri kitu. Kwa hiyo mjue sana, sio kidogo, mjue sana Mungu. Narudia tena, umjue sana. Leo tungejua mambo mengi tu kwenye dunia hii. Tungejua vitu nani najua hiki, najua hiki. Mungu unamjuaje? Najua mahesabu. Najua hiki, najua sayansi, najua maisha, najua hivi. Si kuna ujuzi tunajua jua vitu. Au? Najua mji, najua hiki. Unajua jua kuna vitu unajua jua, sawa, unajua jua. Mjue sana Mungu. Kuna vitu najua, ndio najua, najua hiki, najua hiki, najua hiki, najua. Ujuzi wako huu is okay. Narudia tena, mjue sana Mungu. Ili nini? Ili nini? Maana yake hii amani hii si kama ulimwengu utoavyo. Ulimwengu umemkataa Mungu, hauwezi kupokea hii amani. Yes. Hauna amani hii. Amani hii ili mpate mtu anatakiwa anijue mimi sana. Sasa sisi tumeacha kumjua Mungu. Sasa tunajua mambo mengi, tunajua dunia, tunajua hiki, tunajua vitu vya ajabu ajabu, vikorofi korofi tu tunajua jua. Mimi mjanja, mjanja kwa nini sasa? Kosa kitu cha thamani. Namna gani amani ni kitu cha thamani sana ili mtu kuwa nacho kingemhitaji yeye kuanza kupekua sana. Mungu ni nani, anakaa wapi, anafanya nini, kazi yake, anataka niweje, ameagiza nini, sheria yake ni gani, niishi vipi? Ingemtaka mtu ashughulishe akili yake kujua sana. Hivyo atakuwa mwanafunzi sana, atajifunza sana, atatulia chini na kufuatilia. Uzuri kwamba kauli zake nyingi Mungu wetu zipo kwenye Biblia. Tunaweza kujifunza kauli zake na maneno yake na matakwa yake na namna anavyotutaka sisi tuweje. Imeeleweka vizuri? Iko humo. Kwa hiyo unaweza ukapekua ukamjua Mungu vizuri. Anaabudiwaje? Anatolewaje ibada? Dhabihu na sadaka zake ni zipi?
Ni vipi? Nifanyeje nimpendeze yeye? Naelewa vizuri? Eh? Hey, hey. Si hivi hivi tu. So ili uwe na amani, alafu ukishakuwa na amani kuna vitu vinafuata pale nyuma yake. Nini? Ndivyo mema yatakavyo kujilia. So unatakeje? Mema tu hayaji. Amani iwepo, haiji. Umjue Mungu sana. Ah, Mungu ni mwema kwa lipi? Nimeona wema wa Bwana, nani atakupa Bwana? Wewe umeona tu jua la kawaida, hata mlevi pia kaona jua la kawaida ile. Naye pia sema ni wema huo huo. Au? Yeah. Yeah. Wema wa Mungu upi zaidi uliouona wewe hapo? Walia kuliko Wafilisti wewe. Unalia kweli kweli, unalaumu mpaka pia wewe mwenyewe pia unasema mimi naona maisha ya taabu sana. Sio itakuwa, yani wewe mwenyewe unataabika na mambo haya. Tofauti iko wapi? Na walaunga wale. Wema upi umeuona? Unakujaje hivi hivi kwanza bila ya amani? Amani ndio atuzalie wema. Lakini amani inapatikanaje huyu? Bidii nyingi sana katika kumjua Mungu. Ndio maana imeandikwa ajisifu kwa sababu anamjua yeye. Amen. Huyu ana hazina kubwa. Hatumjui Mungu kabisa sisi. Tunajua physics tu wasomi. Ha? Nyie wanafunzi. Mwajua mathematics, mwajua biology, mwajua sijui history, najua jua, hata hivyo hamjajua chochote. Mungu hutaki. Hutaki. Mungu unamfanya wa zamani wa zamani. Unakuja mbali mbali, yani hauko active, hauko active. We are not active. Mvivu mbea usifurahi naye. Kwa namna anavyojaribu kunichukulia hivi na sifurahiwi naye. Yaani bado hayuko active. Nasema tena, mjue sana Mungu. Neno hili hapa hili. Hili hapa hili. Sehemu ya pili ya amani. Mjue sana Mungu. Ndugu zangu, ni hivi. Ukuaji wa kiroho utakwenda vizuri sana. Leo tuna shida ya ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho, wengi wamedumaa. Mambo kama hayo yote, magonjwa, utapiamlo haya. Wamedumaa, hamna kitu. Ukuaji hamna. Hamna ukuaji. Tunashuhudia wimbi kubwa la watu wanaoanguka, wanaoshuka. Baada ya kukua kiimani, kiroho na kuongezeka, imani za wengi zinadongoroka. Ninyi mwage mnatembea na hesabu kichwani za mbinguni. Mwage mnatembea na tathmini ya mambo ya kiroho. Sasa hivi wanaoporomoka, wanaoshuka, wanao drop ni wengi kuliko wanaoongezeka. Ndani humu humu wengine sifuri kabisa. Ndani ya jamii ya watu wa Mungu waliokoka nini, nimeokoka, wameokoka wengi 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 wameokoka. Mjini kwenu wengi wameokoka, kila mimi naenda mlokole na kwenda kanisa hili, mimi nakwenda kanisa hili. Fanya mchanganuo mle ndani vizuri, kundi zima kwa ujumla wake. Utakuta waliokwisha kutobolewa tobolewa kama ni matunda shambani, mafunyo, utakuta mafunyo, huyu anafunyo, huyu naye anakafunyo, huyu naye anakafunyo, huyu naye uozo umeanza hapa, huyu naye kuna hiki shida, huyu.
Hii ni hatari kweli kweli, ukuaji wa kufikia vile Mtume Paulo anasema nini? Nimewafundisha ninyi ili mfike katika kimo, cheo, mumjue Mungu, mumjue Mungu vizuri. Efeso 4:13. Hizi mambo hizi, kumjua Mungu, watu wanabidia kumjua Mungu zaidi. Amani hawana, mafanikio hamna, mema hayapo. Sio tunashuhudia mambo kama yale leo. Amani hamna, wema haupo. Bwana, tunasukuma tu maisha. Efeso 4:13. Sababu tunasoma tu, tunasema gurudumu la maisha, gurudumu hilo ni gumu, halisukumiki. Watu wamechoka. Amani haipo kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye maisha ya mtu mwenyewe tu ana yeye mwenyewe tu binafsi yake hana amani na yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe tu yeye mwenyewe amejikosesha. Yaani yeye mwenyewe kama yeye hana amani, hana amani na wengine. Nini? Madhambi haya hapa yaleta matatizo duniani huko. So amani haipo, mema hayapo. Ndipo mema yatakapokujilia. Hayaji mema yamekaa pale, hayaji. Kumbukeni mema yanakujilia, hayaji kwa sababu mazingira sio rafiki. Angalia hapa Efeso 4:13. Labda tuanze pale mstari wa 12 hivi. Na okay. Labda okay, sawa sawa. Okay. Hata sisi sote tutakapofikia namna gani? Hizi huduma ziko hapo, kuna huduma 4 hapo, kuna huduma 5 hapo ziko pale ambazo zina kuanzia pale 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa wainjilisti, mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Ziko huduma 5 ziko hapo eh? Sasa saa 12 pale, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Moja. Pili, kazi ya huduma itendeke. Tatu, mwili wa Kristo ujengwe. Kuna makusudi hapo. Kusudi la kwanza, hizi huduma hizi sasa, hizi huduma zipo. Watu wainjilisti kweli? Ni watu wachungaji kweli? Wako walimu pure? Wako mitume? Kila mmoja amejituma kwenye kazi yake, kwenye maisha yake. Kwa Mungu huku tunafanya kidogo, part time, kidogo tena kwa haraka haraka. Ha? Watu hata hawana utulivu na Mungu wao. Wangetaka ya Mungu wayafanye haraka haraka, yani alafu bila ya ubora. Si unajua leo spidi ya dunia inavyotupeleka. Ha? Watu wanakosa muda hata wa kufanya ibada vya kutosha. Nasubiriwa, nasubiriwa. Huyo Mungu gani huyu unayemwabudu? Yupi huyu unayemharakisha kwenye mambo yake ya muhimu yanayokuhusu wewe? Hii tumepotea sana kabisa. Akili zimekwenda kusiku, hatuna muda na Mungu wa kutosha. Haraka haraka, maanake akili hazijatulia kwa Mungu, zikatulia, zikatulia, zikasema hapa nimefika, acha nitulie. Hamna. Hamna, akili hazijatulia. So jambo la kwanza hapo, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Watakatifu wametakiwa wakamilishwe, hawatakiwi kuwa na upungufu. Ni kuwakamilisha wawe timamu, wamekamilika. Perfecting the saints, Make them perfect, kuwakamilisha. Hii moja. Number 2, kazi ya huduma itendeke, the work of ministry. Huduma sasa inatendekaje? Inafanyika kwa huduma, yaani kwenye huduma, which kind of ministry we are doing? Kwa staili ya ajabu ajabu, yani haina mpangilio, watu wako aggressive, hawana hamasa na hiyo, hawaifanyi katika ubora, katika uzuri, hawajitoa wenyewe sawasawa kwa Mungu mwenyewe sawasawa. Vipawa na karama za Mungu hawana, hatuna hizo karama. Tunazipata sasa, tunafanya kwa uzoefu tu wakati mwingine, ha? Kwamba tunaonaga wanafanyaga hivyo wachungaji, haleluya, amen. Tunatembea kwenye mkondo wa kuigaiga tu mle, bwana tuendende. Hatuna wenyewe revelation. Hatuwezi tukapokea tukasemeshwa na Roho wa Bwana. Sasa kama aliyekutuma hakusemeshi, unafanya nini? Unaiga tu, una copy tu, unatembea tu kwenye njia, walitaga njia hii, walitaga njia hii. Huna njia ambayo umeifanya. Kama hufundishwi, hupewi maelekezo every day na mwenye kututuma katika ministry, katika huduma yake, what are we doing? Tunafanya nini? Vipawa hamna. How can we, tutafanyaje huduma? Karama hamna. Kwa sababu gani hatujitoi? Hatumjui Mungu sana. So ndio maana kuna magomvi kwenye dini zenu humo. Ha? Kuna magomvi kwenye dini zenu, magomvi. Sasa kama amani haimo hata kwenye dini zenu humo, mnatembea humo, mmekunjamana nyuso, mmekashirikiana, ninyi mmemjua huyo Mungu unayemtumikia? Kanisa likamilishwe, limjue Mungu vizuri. Lakini mema, kanisa ni chombo cha mema, si ni kweli? Ni chombo cha kubeba mema kwa dunia. Hayo mema ndivyo yatakavyokujia. Yatakujaje mema kwa watu ambao hawataki kumjua Mungu sana? Shauku ya kumpenda Mungu inapungua leo. Haya mambo tunashuhudia sasa hivi, na maneno ya Mungu yameonya, upendo wengi utapoa, wao kwa wao kama ndugu, lakini kwa Mungu pia. Kwa hiyo kumpenda Mungu hakumo ndani vizuri. Wimbi ni kubwa la wanao drop down kwa vitu vya kijinga jinga tu. So kanisa litakuwa perfect namna gani? Huduma itatendekaje? Ili huduma, the work of the ministry, kazi ya huduma itendeke, how can we? Lakini hata mwili wa Kristo ujengwe. Kuna kazi za kujenga mwili wa Kristo. Nani wajenzi sasa? Wako wapi mitume? Wako wapi manabii? Wako wapi wainjilisti? Wako wapi walimu? Wako wapi wachungaji? Ndio wazaliwe kutoka kwenye kundi hili, si ndivyo? Tungepata hapo wachungaji sasa kwenye kundi la Mungu, kwenye familia ya Mungu, ndio hao wamedrop. Unaweza kuona tutakuwa na uhaba wa watumishi wa Mungu. Kukiwa na uhaba wa watumishi wa Mungu kwenu, shetani atainua wa kwake feki wengi, halafu hawatakuwa na mpinzani. Naona mambo yale pale, wengi watamezwa. Hata hivyo leo vizazi hivi vinachipuka havina hofu ya kumtumikia Mungu kabisa, vina macho yametumbuka hivi, havina hofu ya kumtumikia Mungu, havina hofu ya kumtumikia Mungu.
Kwa hiyo tunawakuza. Kwa hiyo naambia hayo mambo ya zamani ya wokovu wa wazee, mambo ya zamani. Mimi kijana bwana, mambo yangu niacheni niendelee kwanza maisha kidogo. Nyinyi mshakula kula maisha, mmekuwa wazee sasa. Acheni mimi nitafute huku na nini na nini. Tunawakuza mle mle nyumbani, lakini baadaye wanapurukia porini. Ni nani sasa? Kama watu hawataki kumjua Mungu sana, watatumiwaje na Mungu? Eh? Mjue sana Mungu. Yes, kuna faida nyingi. Amani na kuwepo, lakini huko ndio kuna zile watumishi wa Mungu. Ha? Imeandikwa wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, watawaka pamoja, hakuna atakaye wazima. Ni wale wanaomjua Mungu, yeah, watakuwa hodari. Leo hakuna mahodari, wote wachovu tu. Wote wachovu tu. Jamani, waniambia mimi naona kama vile kazi ya Mungu mchungaji, yani uhodari wetu uko wapi? Katika mazingira magumu ndio uhodari wetu uonyeshe pale. Mahali pasipowezekana ndio tuonyeshe uhodari wetu kwamba inawezekana. Lakini pakishoka pagumu tu, wewe tunarudi nyuma. Kwamba unaona tukaambia haiwezekani. Sasa uhodari wetu utaonekana wapi? Yeye ndiye asemaye hakuna yasiyowezekana kwa wanadamu yanaonekana kwangu. Kwa hiyo lazima ifikie hatua fulani kwenye macho ya kawaida haya lionekane haliwezekani. Halafu ndipo uonyeshe hodari sasa pale. Halafu hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Unafikiri kama ni kupima tungempimaje yeye anayesema kwamba hapa mimi kwangu hamna lisilowezekana bwana? Tungempimaje? Tungempelekea yasiyowezekana au tungempelekea magumu? Sikasema kwake hakuna lisilowezekana. Haliwezekani kabisa ili mimi kwangu naweza. Naambia umesema mimi naweza, hiyo mimi hakuna mahali nashindwaga mimi. Sasa ili tumpime huyu na maneno yake, tunampelekea magumu sasa yasiyowezekana. Alafu aonyeshe uhodari wake. Tuseme naam, kweli hakuna lisilowezekana kwa huyu jamaa, kwa kuwa tulipeleka yaliyoshindikana kwetu wanadamu yamewezekana kwake. Hakika tunathibitisha. Lakini leo watu hakuna hodari wote sasa. Lakini wanaomjua Mungu, wanaomjua, sema wanaomjua Mungu watakuwa hodari. Nao watawaka pamoja na hakuna atakaye wazima. Kwa nini? Wanamjua Mungu, wanayo amani na Mungu, wanao uhakika. Tutapata wahubiri wenye uhakika wanaojiamini. Kuna wahubiri wamoja hivi, kwa na waumini wamoja hivi hawajiamini vipi? Uhodari uko wapi? Hawamjui Mungu, amani haipo. Now, mwili wa Kristo ujengwe. Tuko kwenye nani wajenzi utakaojenga sasa? Tuna kazi ya mwili Kristo ujengeke. Kwa hiyo kutokee mitume, kutokee manabii, kutokee wainjilisti, kutokee walimu, kutokee, tunategemea watokee humu kwenye familia, jamii ya waaminio. Ndio. Au unasemaje? Watokee wapi? Aliowaita, aliowachagua, akawatakasa, hao ndio aliowatuma. Watokee katika jamii. Sasa lazima wewe unamjua Mungu. Kama hakutakuwa na watu wenye bidii na juhudi sasa hivi wakajifurahisha tu kwamba watu wana drop, watu wanaporomoka kiroho, hawakuzi vipawa.
Hawakuzi ujuzi, hawajiendelezi. Hey. Nani akahubiri unataka? Nani aende? Umejua kweli. Nani afanye? Nani atoke wapi aje afanye nini? Watu hawajishughulishi, hawajiendelezi. Leo mnasema hawajiongezi, lakini una mikono, una akili, una uwezo, lakini lini utamwimbia Bwana kwa zeze peke yako tu? Ya? Ibada yako ya peke yako tu. Huko ni kukua, huko ni kuongezeka. Je, Mungu angetufurahia? Hamna. Nawaambia hamna, tusidanganye, tusidanganyane. Nawaambia ukweli, kama hatuchangamki hatuwezi, hatumfurahishi Mungu. Lazima ukae ufikiri, duniani huku hakuna jema dunia itakalokupatia wewe. Kuwa kwa akili, msaada wetu ni Mungu Mwenyezi. Tuishi kwa kuwa Mungu anatupa kuishi, tutafanikiwa, tutaenda kwa tumtumikie yeye. Dunia haitakutunza hata siku moja. Mjue sana Mungu, mtumikie, mfanyie vizuri. Ya Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari apewe Kaisari. Ya Mungu yako wapi? Ibada zake ziko wapi? Kweli yake iko wapi? Kiko wapi kitu chake? Kama mimi ni baba kwenu, heshima yangu iko wapi? Kama ni Bwana, kuogopwa kwangu kuko wapi? Ningedai ya Mungu. So kazi ya huduma itendeke. Wako wapi wanaomjua Mungu ili sasa waifanye kazi? Tukija kwa Mungu tukionyesha unyenyekevu na upole, ni kwa sababu tuna matatizo. Ha? Sasa vipi je? Mungu, niko hapa nione. Haleluya. Ni kwa sababu nina matatizo. Leo tunampenda Mungu kwa sababu anatupa ugali. Siku ugali umekosekana na ibada, wanasema kwamba sasa leo nitaendaje ibadani leo? Unaona sasa? Leo sikuja ibadani kwa niambia nilikuwa na mambo, kulikuwa ni matatizo yetu sasa yanafanya tu kama wenye kwa nyenyekevu hivi. Yaani sijui kama unaelewa kinachosikika masikioni mwako kutoka kinywani mwangu. Unaelewa vizuri? Umeelewa vizuri sana. Kwa sababu sijui umejiweka wapi. Ajabu sana. Ajabu kweli. Hivi. Sijui naenda wapi. Hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani, kuna mahali tufikie. Hello? Kuna ukuaji tuufikie. How can we grow to reach at the certain point kama hatutajishughulisha kumjua sana Mungu ili tufike pale mahali? Usije ukaacha hii ni tuite nini sijui. Najua tumezoezwa katika jamii zetu za Kiafrika kushika, sio ni kushika nini, kushika miko, miko, lugha nzuri, kushika miko, miko ile mambo yale ya jamii ya kabila, Tumejifunza kushika miko. Haya ninayokufundisha ni miko, ishikwe kokote uendako duniani. Anisikia vizuri? Toe mfano huo. Ni miko. Ninakupatieni miko kokote uendako, mjue sana Mungu. Utakapovunja huo mwiko unakufilia mbali vibaya sana tena, nakwambieni vibaya mno, maana kutakuwa ni majonzi ya milele na milele kwenye maisha ya mtu. Si vibaya sana hivyo? Kuna uzuri gani hapo? Majonzi ya milele na milele hapo, umekufa vizuri, umevunja mwiko. Usivunje mwiko huo, mjue sana Mungu. Mema yaje sasa kwenye maisha yako hapo kwenye hii dunia hii, ndipo mema atakapokujia. Wakati amani imetuama sasa, amani akiwepo ana produce mema, mema yako pale anaangalia. Kama amani hamna, yaje kufanya nini mema? Mema hayaji kama hakuna amani. Nchi ambayo haina amani, mnategemea wema pale? Tegemea kumwaga damu. Kama amani imetoweka kwenye nchi, hapo tunategemea hapo ni kumwaika damu, hasara, vifo, vilio, mizoga, harufu mbaya, umasikini, yani miparaganyiko. Maisha ni mabaya sana, kupoteza wapendwa wenu, ni kunajengeka historia mbaya ambayo itafutika ya maumivu makali, kwa sababu hakuna amani. Mema hayawezi kuja. Amani ikitulia, mema yataanza kutoka kwenye pango lake na kufuata. Sasa kuna amani sasa kunaanza kujenga, tunaanza hiki, kinaanza kile, kunaanza kusoma, kunaanza kuna hivi, maendeleo yanaanza kujitokeza. Mkikubali na kutii, mtafanya nini? Mtakula mema ya nchi. Yako mema hayaji mpaka mmekubali kumjua Mungu sana, mpaka mmetii maagizo yake, ndipo ule mema ya nchi, maana amani inakuwa imeachiliwa. Imeeleweka vizuri? Amani sehemu ya pili. Now kuna mahali tufike, umoja wa imani. Leo vijimani imani vimechanguchanguka hivi, unajua vijimani vimechanguchanguka, vijimani kila mmoja mimi naamini, mimi siamini hivyo, mimi pia yani kuna vijimani, mimi Yesu, mimi Yesu imani yangu. Imani ni ipi? Iko imani ya kweli, wote tuikamate hiyo, wote itufundishe hiyo. Amen, amen. Tutakuwa kitu hiki kama imani yetu ikawa kile leo kina mimi siamini hivyo, mimi hiki siamini mimi hivi, siamini mimi hivi, bado kanisa bado. Mimi misingi yetu ya imani ni hivi. Mna misingi ya imani mingi. Msingi wa imani wa Mungu ni upi? Hatujaufikia bado. Mbona tumeparaganya? Mbona tumetengana tengana? Mbona hatuaminiani? Mbona hatuelewani? Hii tupe tafsiri ya kwamba hatujafikia umoja wa imani. Wote bado hawajafikia, hawajaenda shule, hawajakubali kukaa darasani wajifunze mambo ya sawa. Ndio maana kumekuwa na vidubwana vya ajabu ajabu, mipaka mipaka ambavyo havieleweki. Imani gani sasa hiyo? Kwa Yesu huyo Yesu huyo huyo. Mahali fulani kaambia huyo Yesu, Paulo akasema huyo Yesu amegawanyika. Mbona mnasema mimi wa Paulo, mimi wa hivi, mimi wa vile? Yesu amegawanyika. Shida ziko mule. Bado amba nyinyi natamani Kristo aumbike upya ndani yenu kabisa, kwa sababu mmeshaharibu. Kama ni katoto aka bora kafe kwanza, kazaliwe tukanyonge, tukafinyange, kazaliwe upya, maana hivi hakawezi kwenda. Akaambia nachelea vitoto vyangu vidogo, natamani Kristo angeumbika upya ndani yenu, maana hivyo ambavyo ameenda mlivyomweka weka hivyo sivyo. Uchangamke wewe hapa, uchangamke wewe hapa. Umoja wa imani mpaka tutakapofikia umoja wa imani. Bidii zetu ziko wapi? Lakini anasema nini? Na kumfahamu sana Na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Mjue sana Mungu, uwe na amani. Nyinyi hamna bidii ya kumfahamu Kristo. Nataka tu muujiza. Nataka tu Mungu nitendee. Mungu nifanyie. Mungu hiki na kile. Mungu umeniacha. Mungu mbona uniangalii? Malalamiko ya hapa na pale. Ya bwana, sio bidii sana kutafuta muujiza. Njaa kubwa ambayo leo watu wanayo. Wanataka nini? Wasi hapa kuna muujiza, watu wanakimbizana hapo. Utafikiri kumbi kumbi. Wameona mwanga fulani, kumbe wanakwenda kuliwa kwenye mikono ya mkaangaji. Kama kuna mwanga panawaka waka hivi, panakamuja muujiza si muona panaka mwanga, taa inawaka eh? Ya kweli taa inawaka. Nenda hapo utakuta nyau yuko pale pale. Nakaa kimya. Nyau yuko pale anasubiria uje akutafune. Kenge atakosekana hapo. Mjusi yuko pale pale. Hivi mnajua lakini wangapi washakamata kumbi kumbi hapa? Kenda pale unakuta hata nyau naye mnafunza pale. Wewe bwana hivi vipi? Mbona uko hapa? Naye amekuja pale pale kwenye kumbi, anakuja pana kamwanga. Ya. Mjusi je? Huyu kafuata muujiza, kafuata mwanga, lakini na wewe uko pale na wewe umetega na wewe dele lako la maji pale hapa. Ambia dubu, ambia kamata kamata. Yaani tunataka muujiza sana. Watu rrr, rrr. Sasa tutake kumjua Mungu sana. Badilisha ukurasa, tumjue na kumfahamu sana. Shauku yetu iwe kumfahamu, sio muujiza sana, kumfahamu mwana wa Mungu sana. Katika kumfahamu huko tutapokea muujiza yetu na itadumu na sisi. Itadumu. Ya kufukuzana hii mchaka mchaka bila kumfahamu mwana wa Mungu hii. Muujiza ilikuwa hatuoni kwamba muujiza wako umeendelea. Bali tunakuona uko vile vile. Ulikuwa msanii, ulikuwa mwizi, ulikuwa namna gani? Ulikuwa unasema nini? Huyo Mungu wako muujiza wako umekupeleka wapi? Hautadumu. Umekuwa mateka tu. Hapo ndipo utakapoyumbishwa na kila aina ya upepo wa elimu zenye kudanganya kwa sababu ya ujinga wetu wenyewe. Hatujajiweka, hatujajikita kumfahamu sana mwana wa Mungu. Sasa bidii yako iwe napata neema ya kusikia hii sauti saa hizi. Wewe hapo ninakwambia hivyo hivyo. Hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo. Yaani ni neema kubwa kuisikia sauti hii saa hizi. Na maneno haya siyachukulii kama ya kawaida hata kidogo. Because I know who sent me to speak, to talk. Now, na kumfahamu sana mwana wa Mungu, sawa eh? Mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu. Kwa hiyo kumfahamu sana Mungu kunapelekea ukamilifu, kuwakamilisha watakatifu. Wako wapi walimu nao watakaofundisha? Wako wapi wainjilisti watakao? Wako wapi mitume? Wako wapi manabii watakaoleta maneno ya Mungu, sio mbwembwe mbwembwe. Watakaofundisha. Tunahitaji elimu zaidi kuliko muujiza. I'm telling you. Leo ungepewa hapa, hapa kumejaa muujiza kibao, hapa kumejaa elimu, ungechagua wapi? Hapa kuna muujiza. Sasa hivi unakula muujiza, hapa kuna elimu. Njoo darasani ukae, baada ya wiki mbili utakuwa na ukame ulionao zaidi. Ambia wewe lete muujiza kwanza.
Muujiza kwanza. Bwana nataka vyote, ambia a chagua kimoja. Ambia hiki pia nataka lakini kwa sasa hivi. Ambia kusubiri kwanza kesho. Baadaye wewe. Ni rahisi saa hizi hapa. Tunasema elimu. Sahihi ni sahihi elimu kwa sababu sasa tumeshaelewa. Sawa eh? Tumesha elewa kwamba elimu na lakini bado itakuwa na ukakasi, inabidi usogee mbele kidogo, inabidi ukaze buti. Kiukweli miujiza ikija hapa pupa titi for tat. Na hapa elimu, kaa darasani wewe kula muujiza ondoka, kachape na maisha kule. Na wewe kaa darasani hapa, ambia nani achelewe hapa? Nataka kwenda faster. Sisi tuko faster, tutakwenda faster, itakwenda faster. Ah, ambia bwana nipe muujiza wangu niende nikafe mbele kwa mbele. Si ndio bwana? Kwa kama mwana mpotevu, ambia bwana mzee hapa nipate mshiko. Kukaa hapa mpaka ende zangu mimi nikakimbie. Nifanye maisha utakamba, nikipata hela nitakuza, nitaendeleza, nita hivi. Kesho tumekuwa tajiri mkubwa. Hamna, unahesabu za haraka kuzipangilia. Elimu kwanza, utadumu. Nasema utadumu. Utadumu. Wewe ambaye unachukua muujiza huna hata elimu, huo muujiza utaupoteza, huo muujiza utaupoteza hapo mbele, watakuibia wajanja. Watakuibia sababu huna elimu. Hautadumu na muujiza. Ndio maana enendeni mkawafanye mataifa kuwa nani? Wanafunzi. Elimu kwanza, sio muujiza. Sio kama ninachokufundisha hapa leo. Ndipo tutakapo kuwa mtu nani? Hata kuwa mtu mkamilifu, perfect, katika kumjua sana Mungu, katika kumjua sana mwana wa Mungu, lakini hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kuna safari tuifikie. Tuafikaje? Mioyo inashuka kila siku. Kila siku tuna drop. Kila siku bidii ya kumjua Mungu haipo. Kila siku bidii ya ibada haipo. Kila siku bidii ya kusoma neno la Mungu haipo. Bidii ya kutafakari haipo. Tunapungua kila kunapokucha, tunapungua, tunapungua, tunapungua. Lini tutafika kwenye cheo cha kimo cha Kristo? Sababu tunabakia wale watu tunagombana kila siku tangu miaka 4 iliyopita, tunagombana mpaka leo. Mpaka leo. Kuchelewa, huwa ibadani, ukuje, mbona ukuji, vimekaa hivi miaka 7 8 mpaka leo huyu ni mpumbavu bado. Ay, ha? Yaani akili bado haijaingia, bado hajachangamka, hajamjua Mungu, hajajua kujiweka mwenyewe kwenye nafasi. Mpaka leo hajajua kuvaa nguo. Hajajua ipi nzuri ipi mbaya. Mpaka leo hajajua. Yaani hajajua, yani hajajua kuwahi, hajajua kuchana nywele mpaka leo, hajajua kuvaa vizuri mpaka leo. Mpaka mbona unahimiza tu, mbona jana pia nilisema hivyo leo, yani bado hajajua hata kunawa uso, bado hajajua mpaka saa hizi hajajua. Bado tupige kelele na mtu huyo. Hakui huyu. Tatizo limeingia. Sema katika jina la Yesu. Mimi leo sikubali kabisa. Sikubali kabisa. Kuna safari niifikie mimi hapa. Kuna level nizifikie hapa, tusicheleweshane barabarani. Kila mmoja achangamke haraka. Kuna kimo tukifikie. Mpaka bado nikashumundu tu kashoti mpaka leo hakafiki kwenye kimo. Kafupi mpaka leo. Kwa nini haka jamaa? Si kimo pale. Kimo nini kwani? Kimo ni heights. Viwango, levels, lakini bado kajamaa kafupi, kafupi. Hakakui, hakakui, aka sasa kamedumaa nyumbani mwa Mungu. Kanafanya nini sasa? Kwa mfano nafikiri huyu ukimtuma hafanyi vizuri. Huyu sasa huyu ni tatizo unajua. Eh? Yaani kabishi kama kakora fulani hivi. Kora, unajua kora? Ndio huyu utakuwa tu ardhi ifunuke imeze mtu. Si unajua sasa unafikiri kora anafanya, kora anafanya sasa. Vipi kora anafanya? Kora ni msumbufu njia nzima. Au vipi?
Kelele kora njia nzima tangu tunaanza safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani, tumevuka tu bahari ya Shamu hapo, kelele barabara nzima. Huyu pumbavu sana huyu. Huyu hafiki mbali. Huyu alizifunuke aende, hafai kwa chochote. Hakakui yaka. Kamemwona Mungu akitenda miujiza, kameshuhudia miujiza mingi, lakini bado ni kashenzi kweli kweli. Kanagombana na Musa kila kunapokucha, hakamwelewi kabisa. Haka kanafaa nini? Ndugu zangu, hii mambo sio kitu mzuri, nawaambieni hivi. Yesu pia afika anasema, ya watu na wanini mpaka leo? Nimechoka na hawa watu, by the way, because too much now. This time still sina watu wa kuwatuma. Sina watu wa kuwatumia. Hawakui, hawaongezeki kiimani, kiroho hawaongezeki, kimaarifa hawaongezeki, kunijua mimi kimo hawakui. What can I do with them? Nitafanya nini na wao? Amani sehemu ya pili, ukuaji, growth. Mema yaje, amani ikae, kuweko na maendeleo, kuweko na ukuaji, kuweko na maongezeko, kuweko na yeah. Hello. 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 Napatikana lakini Bwana akubariki. Sehemu ya tatu inakuja Ijumaa. Simama kwa miguu yako. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Mimi niko mwenye mwili Bwana hapa. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe Mungu wa wote wenye mwili. Je, gumu lolote usilo. Hakuna asiloliweza Bwana. Yuko wapi mtu yule atakayechangamkia fursa hii? Mungu anaweza kukufinyanga, kukufanya, kukutengeneza, kukukuza. Yeye ndiye mwenye kukuza, yeye ndiye mwenye kusimamisha. Nani amejitoa kwake? Mungu amtengeneze vile atakavyo. Kuweko na ukuaji kadiri ya mtu kumjua sana Mungu. Mungu anafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Nani amejitoa, ameweka shauri na kuweka kusudio la kutaka kumjua sana Mungu? Je, kuna usila. Je, kuna neno je gumu lolote Yesu silo uje kuna neno, kuna neno usiloliweza. Je, Yesu silo Jesus. Mimi niko hapa Bwana. Je, Yesu Mwokozi Mtakatifu, shauku nikujue sana, nikujue sana Mungu, nikujue sana mwana wa Mungu.
Ujue sana mwana wa Mungu Yesu. Mimi hapa Bwana. Oh, yeah. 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 Usila Bwana, kuna neno. Yesu, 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 usilo iweza. Oh. Lolote, lolote Yesu, usila, usila. Katika jina la Yesu Mwokozi, paza sauti yako mbele za Bwana. Nataka nikujue zaidi sana. Ola Mungu, ili niwe na amani. Liko jambo hapa, vijana, watoto, wa baba, wa mama, watu wote, liko jambo hapa la kumjua Mungu kibinafsi. Juhudi zako mwenyewe, bidii yako mwenyewe. Hakuna kupoteza muda, hakuna kupoteza muda hapa duniani. Bidii kumjua Mungu sana, jitume mwenyewe, kuwa na ratiba zako binafsi za ibada mara kadhaa kwa siku. Ndiyo bidii ya kumjua Mungu iko wapi? Heri wenye njaa, heri wenye njaa. Heri wenye kiu. Iko wapi shauku ya kumjua Mungu? Lord Jesus, huu ndio wakati Bwana umefika kanisa lako hapa na popote penginepo, napofuatilia na kusikia mafundisho haya, ile neema yako uiachilie kwa watu wako ambao mioyo yao inakupenda, mioyo yao imekuridhia na wewe umewaridhia pia. Mungu mkuu, mkono wako wenye nguvu nyingi, tende jambo kwao katika jina la Yesu. Oh Lord Jesus, wewe ndiwe Mungu, ndiwe Mwokozi. Mimi nakubariki na kukuinua sana. Asante kwa siku ya leo. Tupo wakati wa kujifunza hekima na maarifa haya. Jalia kutembea katika mawazo yako, katika fikra zako vizuri, katika jina jema la Yesu mwana wa Mungu yule aliye hai. Mioyo yetu ina thamani kwako, ndio maana umeipa mambo ya thamani haya uweze kuwa salama katika hii dunia, katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Tuseme wote kila mahali, amen, amen. Bwana Yesu akubarikie kwa kuwepo kwako kujifunza maarifa haya yamekusudiwa na mbingu kwa zama za kanisa nyakati hizi na kazi ya utume mkubwa tulionao. Bwana akubarikie kanisa. Bwana akutendee yaliyo mema. Hadi wakati mwingine, shalom.